بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, jana tumefika kwa shurutul musta'ir, sio? Sawa? Jana ama juzi? Juzi. Jana kuna darasa, sio? Ha? Jana tunasomesha? Alhamdulillah. Shurutul musta'ir, masharti ya musta'ir. Musta'ir ni yule mwenye kuomba. Akwambia Sheikh rahimahullah, shurutul musta'ir ithnani at-ta'yin. Shurutul musta'ir au shart al-awwal التعيين، يعني هذا الذي يطلب أما الذي يعطى، نقول الذي يعار، anapewa, yuar alayhi, sio anayepewa, basi sharti yake ni awe muayyan. Sharti yake ni awe nini? Muayyan. Sasa lao mimi nikaja nikasema bwana, angalia kitabu hiki nimemwazima mmoja wa nyinyi wawili, haisihi, la budda an yakuna muayyanan. Sawa, هذا بسيط. La ilaha illa Allah rasulullah. قال wa itlaqu tasarrufi. Shuf, yule mwenye kuomba si lazima awe mutlaqu tabarru'i, si lazima awe na haki ya kufanya tabarru'i. Inatosha yeye akiwa ni mutlaq ايش التصرف، بالغ عاقل غير محجور عليه بسفه au falas, هذا مطلق التصرف. Sasa kwambia wa itlaqu tasarruf. Naam, mtoto mdogo akuomba kitu haisihi aria. Ndio nikamwambia hapa mzee, hii mlango huu una ahkamu nyingi, tushazigusia nyingine, tumegusia miongoni mwa mambo muhimu. Mtu akikuazima kitu wewe hufai kwenda kumpeana mpaka yeye mwenyewe akupe idhini, sawa? Kwanza. Pili, hii mtoto mdogo, hao wote ambao hawajabalighi, wote hapa, kama kuna mtoto hajabalighi, ukimpa kitu akikiharibu hadhamini, manake aslan ile aria haikusihi. Falau aara albalighu sabiyan, falau aara albalighu sabiyan, lau mtu ambaye amebalighi akampa mtoto mdogo iara, yani akampa shika kalamu bwana, tumia tumia, kisha yule mtoto maskini bahati mbaya kalamu ikampotea, la yadhman, yule mtoto hatumwambii bwana lazima yule mtoto alipe, itafutwe kwa mali yake ati alipe yule mtu mzima. Utaulizwa wewe, kwa nini umempa na wajua isihi iara? Aria haisihi, mbona umpe? Lanahu laysa mutlaq at-tasarruf. Hatuambii msiwape ndugu zenu makalamu, lakini tuwaambie mujue hukumu za kifikihi, mujue hukumu za kisheria, msende mkawadai. Wapeni mtapata thawabu. Waandike, lakini ukipoteza shukuru Mungu. Sikia Idris Ahmad, msende kuwasumbua watoto. Sawa? Na mtakuja kuleta balaa. Na hivyo hivyo majnuni. Mtu majnun, mtu ana wazimu, ukaenda ukampa, utwaje? Ankuja yeye chizi, wajua yeye chizi. Nisaidie kitu fulani, ukampa. Akaenda mzee, kile kitu kapotea ama kavunjika ama halipi. Yaani huwezi kumfuata wali wake useme bwana angalia huyu amevunja, afaa kudhamini. Wewe umempa mwenyewe. Lao angekuwa amekuja akaiiba akaichukua, hapo mambo mengine. Sawa? Wazi. Watoto kwa watoto, wao kwa wao sasa. Hapa kuna dhamani. Hapa watadhamini. Yaani mtoto kwa mtoto, wote wawili ni ghair mutlaq at-tasarruf. Yule mwenye kupeana ni ghair mutlaq at-tabarru'i. Hana ahliyatu tabarru'i, sio? Yule mwenye kupewa hana ahliyatu at-tasarruf. Hapa wote watadhamini. Yaani si wote watadhamini. Yaani yule alompa mwenzake, kisha yule mwenzake labda akakipoteza ama akiharibu ama nini, tambia atadhamini. Atadhamini vipi? Atafuata wali wake. Yaani wali wa yule alopeana atamfuata wali wa yule Wa shatamaliza wazi. Hai. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, shurutul mu'ar, masharti sasa ya kile kitu kinachopeanwa, kile kitu kinachoazimwa, yani kwa lugha yetu kile kitu kinachoazimwa, masharti yake nini? Asema shurutul mu'ari arba'atun. Almu'ar ni kitu kinachoazimwa, tushataja masharti ya hii mu'ar, kile kitu kinachoazimwa. Asema an yastafida almusta'iru manfa'atahu, an yastafida almusta'iru manfa'atahu, ni astafidi yule mwenye kuazimwa manufaa yake. Sawa? Yani ni iwe kile kitu kina manufaa, kinanufaisha. Lazima kile kitu kiwe kinanufaisha, sio kitu ambacho kina manufaa. Mfano wao upenda kutoa mfano alhimar azzamin. Taarifun maana alhimar azzamin? الشيء الذي لا منفعة له يسمى، مش يسمى الحمار الزمن. الحمار الزمن هو الحمار الذي كبر في سنه. Punda ambaye ya salam, yeye yuko akhiru tarawih ama hata yuko extra time, yani ni mkubwa sana kiumri, hawezi kubeba chochote, hawezi kubeba mtu, yule ya kufaidisha nini? Hakuna manufaa, basi haisihi iara. Sawa? Cheka. Haisihi iara yake. Gari koko, gari yani, unajua kuna sehemu nyingine utaona gari mzee halina aitwaje, halina matairi, limeketi tu muda mwingi, kisha utakwambia bwana, mmekuwa zima ili gari. Sasa gari mimi nitalifanya nini? Halina manufaa, sio? Ama kitabu pate kitabu khati yake khati za Imam yupi yule Suyuti nafikiri. Manake siku moja kile niliwaambia baadhi ya wanafunzi kisa, siku moja Imam Suyuti aliona kitabu kimeandikwa khati mbaya kweli, hazisomeki hizo khati. Khati hazisomeki bwana. Wewe ukiso uoni hujui ameandika re ama ameandika dhali ama ameandika dali, yani subhanallah. Akasema huyu mtu alioandika hiki kitabu khati zake ni mbaya sana, kama mguu ya kuku, yani kwa lugha yetu, sio? Bas katika jambo la kutekesha, baadaye ikaja ikatabayan kuwa ni khati yake, kitabu chake ndo alikuwa amekitunga kitambo. Yani yeye mwenyewe hakujua khati zake. Sasa labda upewe kitabu ambacho khati zake ya salam haifahamiki, kumaanisha hakuna manufaa, hakuna iara pale, sawa? Kwa hivyo kile kitu ambacho kinaazimwa kile lazima kiwe ni kitu ambacho kinaweza kufaidika, hata kama kufaidika kwake si sasa, labda ni baadaye. Kufaidika kwake si sasa. Umpewa simu imeisha betri kabisa, umeazimwa, inasihi iara? Aria inasihi? Ha? Sasa nyinyi mwasema haisihi, mimi nimesema hata kama manufaa ni ya baadaye, na nyinyi mketi haisihi. Inasihi maana manufaa ya baadaye, marhaba, sawa. Ama umepewa kamera ambayo haifanyi kazi usiku, wewe umepewa usiku, lakini ile kamera haifanyi kazi usiku, haifanya kazi ukiwa na nini, taa peke yake. Mwambie hainasihi, maana yake unatarajia kwa baadaye utafanya nini? Ama upewe punda mdogo, punda mdogo hawezi kubeba kitu, lakini wajua baadaye yasihi. Sawa. An yastafida almusta'iru manfa'atahu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa an takuna mubaha. Wa an takuna mubaha. Na hapa kidogo kuna ishkali kwenye nuskha yangu, sijui kama kwenye nuskha yenu pia ina ishkali, wale wenye taaliqat. Kwangu asema wa an takuna mubaha, yani ile manufaa iwe ni mubaha. Hayo manufaa kwanza awe ananufaika, sio? Na ile manufaa yawe nini? Ni mubaha. Nyinyi kwenu hapo aliposema wa an takuna mubaha, taaliki yake ameandika nini?
Bei.
Mani agra ikra sari sari sari. إعارة النقدين للتزين أو الضرب أو على طبعهما، سيو لأنها منفعة ضعيفة قلما تقصد ومعظم المنفعة في الإنفاق، سيو. Hii taariqi hii laisa haifai kuwa ya ibara hii.
Angalia taaliki ya pili, akwambia fala tasihu intifaan. Sasa hii ya pili ndio inafungamana na hiyo ibara. Sijui kama tunaelewana. Angalia ibara ya shekhe kwenye matni, sote hii ibara tunayo, akwambia wa antakuna mubaha, yani yale manufaa yawe nini? Maana yake ikiwa manufaa si mubaha, yani ikiwa manufaa ni haramu, haufai kufanya i'ara. Sasa ukitafuta kwenye taaliki wafaa kupata taaliki ambayo inazungumzia intifaa muharram, sio manfaa muharrama. Ukiangalia hiyo taaliki ya kwanza haizungumzii manfaa muharrama, inazungumzia masala mengine ambayo ni ya ibara inayofuata. Wewe unasikia, waelewa? Akwambia hiyo taaliki ya pili, nyinyi ambao hamna taaliki, angalia asema nini shekhe, taaliki ya pili akwambia fala tasihu i'aratu ma yuntafa'u bihi intifa'an muharraman. Hadha ma'qul. Manake kwenye ibara amekwambia antakuna mubaha, yani antakuna almanfaatu mubaha, ile manufaa yawe ni mubaha. Sasa ikiwa manufaa ni haramu, basi haisihi. Kwa hivyo hapo wewe kwenye taaliki, yani kwenye matni, badilisha hizo taaliki. Pale ambapo ameandika 1, pale ambapo ameandika 1 wewe andika 2, na pale ambapo ameandika 2 andika 1. Sawa, hii ni hiyo nuskha, ni hii nuskha kama yangu. Nuskha nyingine nafikiri mpya mpya kama ambazo zilitengezwa. Sawa, antakuna almanfaatu mubaha wa antakuna mubaha, ile manufaa mubaha. Sasa mfano mtu atakuja aazime ala za muziki, ala za muziki ambazo ni haramu, haifai, manake manufaa yako, lakini manufaa gani? Manufaa ya haramu haifai. Ama tuseme jambo lolote la haramu, kitu kimetengezwa hakitumiki isipokuwa kwa haramu. Kuna vitu vimetengezwa havitumiki isipokuwa ni kwa mambo ya haramu. Yani labda useme nini, kuna vitu lakini siwezi kuvitaja. Kuna vitu vimeundwa yani dunia ya sasa, yani mfano ati mdoli ameketi kama mwanamke, doli nimeketi kama mwanamke. Hawa wazungu hufanya, usiwajulisha watoto, nyinyi watu wakubwa. Kwa hivyo nataka tu kama kutoa mfano. Hii midoli unaenda unanunua, waliyadhu billahi, hawa wazungu hutumia kama wanajistarehesha nayo. Umeelewa maana kujistarehesha nayo, sio? Ile ni jambo la haramu, sio? Sasa ati wewe uende umuombe ule, bana sasa haramu. Haisihi i'ara. Hata kama kuna manufaa, manufaa yenyewe ya haramu. Manufaa yenyewe ya haramu. Kwa hivyo i'ara haifanye nini? Ama aria haisihi. Akwambia wa antakuna mubaha, kisha akwambia wa antakuna maqsuda. Wa antakuna maqsuda. Yani iwe ile manufaa ndio iliyokusudiwa, usio ukaenda ukaomba kitu kwa sababu ama kwa manufaa ambayo si makusudiwa. Vipi sasa? Angalia taaliki ndio utafahamu zaidi. Mfano we ukija ukiomba kitu, ukiomba kitabu, watakufanya nini? Manufaa yake ni kusoma. We uombe useme bwana, mimi naomba kitabu ile nende nikampige mtoto wangu. Haiswi. Maanake ndiyo kitabu chaweza kutumika kupiga mtoto wako ama hakiwezi? Chaweza, lakini hiyo ni manufaa maksuda. Ni manufaa ambayo yamekusudiwa kwa kitabu? La. Ama umuombe mtu pesa umwambie bwana, hii pesa mimi nitaka kwenda niifanye kama utwaje zina pale nyumbani kwangu, nitaibandika hivi iwe kama zina, mapambo. Haisihi. Manake pesa ime manufaa yake maksudiwa yake ni nini? Utumike, ununue, uuze, ununue, sio? Sasa wewe umetukua ati uweke zina, haisihi. Aria ile haisihi. Yaani ukamwambia bwana, nipe kitabu ili niazime kitabu chako ili nikampige mtoto. Niazime kiatu ili nikampige mtoto. Haisihi. Sawa. Niazime gari ili niweke mbele ya mlango wangu ili mwizi asiingie. Haisihi. Maki sio makusudiwa ya gari. Wa hakadha. Fa antakuna almanfaatu maqsuda. Iwe ile manufaa imekusudiwa. Kisha amalizia asema wa an yakuna alintifa'u bihi ma'a baqa'i ainihi, na iwe ile manufaa yake pamoja na kubakia ile aini. Ma'a baqaihi, kile kitu kinabakia, sio iwe wewe unatumia kile kitu kilichopewa ni kitu ambacho kinaisha kwa kutumika. Kinaisha kwa nini? Kwa kutumika. Kitu gani chaisha kwa kutumika? Mfano wa kitu kinachoisha kwa kutumika, ha? Sabuni.
Sabuni, kibiriti, nini, kalamu, mshumaa. Hivi ni vitu vinaisha kwa kutumika. Sasa huwezi kuviazima. Kalamu unaweza kuazima kalamu, dhati ya kalamu, kisha useme ile inki nimekupa ruhusa utumie, ama ile meno hiyo inaitwa sin, ile nyeusi ile inaitwa sin, sinul qalam, ile nyeusi, na nimekupa ruhusa, yani abahtu laka al-isti'mal au al-istikhdam au al-intifa', a'artuka al-qalam wa abahtu laka al-intifa' min al-hibr mathalan, kama hivi. Si lazima useme, manake khalas imeshakuwa maarufu. Lakini kama mshumaa huwezi kuwazima, huwezi kuwazima. Yani tutakwambia aria haijaswihi. Kwa hivyo zile ahkam za aria hazitoingia. Aria haijaswihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho hakibaki, kinaisha kwa kutumika. Huyu ana usingizi. Simama. Najua unisikia, lakini je, wasikiza? Haya. Tuko pamoja? Sawa, kwa hivyo lazima iwe kile kitu kinafanya nini? Kinabaki. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema Sheikh, shartu sighati al-ariya, masharti ya sigha ya ariya. Kwa sharti yake ni basit. Akwambia lafdhun yushiru bil idhni, shartu sighati al-ariya lafdhun yushiru bil idhni fil intifa'i. Ni lafdhi, ni tamko. Yushiru bil idhni fil intifa', yani alladhi hadha al-lafdh yadullu ala anna المعير أباح لك الانتفاع بالمعار عادي. قال لك nimekuazima gari, chukua gari tumia kwa muda. Si lazima aseme nimekuazima, si lazima aseme aartuka, sio? Naweza kusema nimekupa gari kwa muda, tumia gari kwa muda, tumia ile kalamu yangu. Kachukua ile kalamu pale, sawa. Haina neno. Ile ni lafdhi ambayo inaonyesha kwa yeye amekupa ruhusa fanya nini? Mustafidi. Sawa. Au bitalabihi, yani au lafdhun yushiru bil idhni, afwan, au lafdhun yushiru bitalabi al idhni fil intifa'. Ama lafdhi ambayo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ama lafdhi ambayo inaonyesha mtu kutaka. Ona ile lafdhun yushiru bil idhni, ile inatokana kwa nani? Lafdhi itakuwa yatoka kwa nani?
مستعير.
Ha? Lafdhun yushiru bil idhn,
يشعر بالإثم بطلب
lafdhun yushiru bil idhn, hii mwenye anapeana, sio?
المعير.
Manake ndo anatoa idhni. Lakini hapa au bitalabihi, hii inatoka kwa nani? Mustair. Sasa au bitalabihi ay talabil idhni, au bitalabil idhni ma'a lafdhi al-akhari, ma'a lafdhi al-akhari. Sasa ni yule mwenye kupeana bado. Bitalabihi ni yule mwenye kuomba. Sasa waweza kupewa bila kuomba, sio? Naweza kupewa pamoja na kuomba, ndio. Sasa akwambia ama lafdhi ambayo inaonyesha, ndio hapa akwambia mfano wake kwenye taaliq, akwambia airni, niazime, niazime, sawa, ma'a lafdhi al-akhari au fi'lihi. Wewe ukisema airni, niazime, si lazima yule mwingine ajibu kwa nini? Kwa lafdhi. Anaweza kupa kwa kitendo. Kwambia nisaidie kitabu cha Yaqut, akakupa tu, na ndio inavyotokea sana, sio? Haina neno, imeswihi. Sio lazima afanye nini? Akupe kwa lafdhi. Sio lazima akupe kwa sio lazima yani atumie lafdhi. Na anaweza kupa hata baadaye. Wa intaraha. Sio kama kwenye bei. Kwenye bei tulisema isichelewe, usiwe na fasil, usiwe na maneno mengi. Nisaidie kitabu cha Yaqut. Shaka keti Muhammad Ali kati ya story, kati ya story, kati ya story. Baada ya dakika 10 akanipa. Haina neno. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur. Na mfano wake ni kitaba. Kiwa kuna kitaba maania kama nafikiri tumetaja taja, na isharatul akhras almufhima, sio? Sasa kuna baadhi ya masaili. Sasa masala mawili muhimu sana kawaida huwa tutaja katika akdi nyingi hizi. Al-ariya ni jaiza min at-tarafain. Al-ariya ni aqdun jaiz min at-tarafain, na hiyo tushaitaja kule mwanzo kule, sio? Ni jaiz min at-tarafain. والمراد بالجائز من الطرفين ايش؟
هذا فصل.
ها؟ اي وقت يجوز لاي واحد ان يفسخ. Kila wakati bwana. Mimi nimekupa kitabu sasa, hata hujatumia naweza kwambia rudisha kitabu changu. Si changu jamani. Si ni changu. Ah bwana wewe vipi hata sijatumia? Sasa kitabu ni changu, kukupa nimefanya inaitwaje? Hisani. Basi nipe sasa nakitaka.
Hakuna ati mtu nchako ndio nchangu mimi nimekupa na kitaka sasa nirudishie. Jaiz min tarafain. Na wewe nimekupa wakati wote unaweza kusema shika kitabu chako sikitaki tena. Wakati wowote, wakati wowote. Fahuwa aqdun jaizun min at-tarafain. Illa fi halat. Kuna mustathnayat. Kuna vitu ukimwazima mtu huwezi kurudi pale pale. Mithal, tutataja tu mfano miwili. Lau aara ardan lidafni, lau aara ardan lidafni fala yajuzu ar-rujuu anhu au anha, fala yajuzu ar-rujuu illa ba'da an yabla al-mayyit, fala yajuzu ar-rujuu ba'da ad-dafni, afwan, fala yajuzu ar-rujuu ba'da ad-dafni illa ba'da an yabla.
لا يجوز الرجوع بعد الدفن.
Fala yajuzu ar-rujuu illa ba'da an yabla. Yani sisi tumesema kwa ufupi, wacha kwanza nieleze kisha nitairudia hiyo ibara, sawa? Wewe ukiazima mtu kitu wakati wote waweza kurudi ukichukua kile chako, yasihu rujuu. Kwenye matni ya Bishujaa amewatajia, leta. Nafikiri ametaja. Yani natarajia ametaja. Kwa nini asitaje? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwambia hapa qadhi akwambia watajuzu al-ariyatu mutlaqan. Hakutaja. Hakutaja. Ndio maana nilikuwa nafikiria ibara siipate. Hakutaja. La basi. Lakini katika sharhi ya matni ya Bishujaa lazima mmetajia. Lakini mmesahau, hamutalihi. Utasema oh, labda tukusomeshwa. Ndio kawaida. Wanadamu sisi tuna tabia. Kila mtu mwingine amekosea isipokuwa sisi. Kosa lolote linalotokea huwa ni la watu wengine, si letu sisi. Haya, Muhammad Amin, vipi tukusaidie? Maana kama umemshughulisha huyu, ingekuwa wewe peke yako la basi. Lakini darari yako ni mutaaddi, si lazima. Huyu ankete sasa kuangalia wewe. Sasa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Semaje? Naam. Aria wakati wote unaweza rudi, maana tumesema ni aqdi jaiz min at-tarafain. Isipokuwa ukimpa mtu ardhi, mfano mimi nimekufa, mtoto wangu akaja akwambia, Boru bwana, wewe una ardhi bwana, yule akhi alikuwa rafiki yako bwana, ankusomesha masomo kadhaa bwana, si umruhusu? Yani uturuhusu azikwe pale kwako kwa ardhi yako, wewe ukakubali, ile ni ndio ushanipa ile ardhi, ati ndio umempa mtoto wangu ndio yake? Ile ni aria. Ile nini? Ni aria. Umeniazima tu ile ardhi, ama umemwazima mtoto wangu anizike mimi? Mimi alhamdulillah amenizika. Baada ya siku mbili huyu amesoma matni ya Bishujaa, amesoma Yaquti, ajua kuwa aria ni jaiza mina tarafain. Likaja, bana, nataka umtoe, nataka ardhi yangu, mtoe, nataka ardhi yangu. Hawezi kurudi mpaka nikishaoza, mpaka mwili wangu ukishafanya nini? Sawa, mafhumu? Ndio hiyo. Fala yajuzu ar-rujuu fi ariyati al-ardi lidafni baada dafni, baada ya kuzikwa. Lakini ama kabla ya kuzikwa anaweza kurudi. Yani mfano ile hii sura, mtoto wangu amekwenda amemwambia Boru, bado nitakumzika Ahmad hapa. Boru akakubali. Tazika lini? Kesho inshallah. Boru akatulia, mara baada ya masaa matatu hivi kabla ya kesho kufika, kabla ya mimi kuzikwa, akafuata mtoto wangu akasema, bana, nimetaraja, simzike tena mzee wako bana, tafuta sehemu nyingine. Haina neno, inaswihi. Lakini baada dafni la yajuzu. Sawa? Tumeelewa? Mpaka wakati gani? Ila baada an yabla, mpaka yule afanye nini? Aishe, aoze mpaka aishe. Sawa? Haya. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ni upande wa, yani hiyo ni mfano mmoja. Mfano mwingine ni mtu akampa mtu mwingine mbao. Lau ni mifano, hii ni mifano. Mfano inaweza kuwa mingi. Lau aarahu, yani lau aara shakhsu khashaban li ghairi, mtu amempa mwingine mbao. Hii hata si lazima muandike, yani mujue tu, mtapata fikra. Kukiwa na dharar ndio ile aria inafanya nini? Huwezi kurudi. Kama kurudi italeta Madhara fulani, mtu atakufa, mtu atadhurika, basi hauwezi kurudi mpaka baadaye. Ehe, mfano ndio hiyo, mtu amekupa mbao, mbao yenyewe anataka kuweka kwenye boti lako, ukaweka kwenye boti, kaanza safari, uko njiani, yeye iko na wewe, akwambia lete mbao yangu. Kama teso, mbao ukitoa nini itafanyika? Boti litazama, kwambia huwezi kurudi sasa mpaka ufike. Sawa? Haya. Mafumo hata sio? Haya. Nyingine ama masala ya mwisho sasa ni si tumesema al-ariya jaiza min at-tarafain. Aha. Wa yadul musta'iri yadesh. Yadul musta'iri yadesh. Ma maana yad daman? Ma maana yad daman? Atalipa hata kama hana makosa. Atalipa hata kama hana nini? Hana makosa. Sawa. Akwambia hapa kwenye matni ya Bishuja wa hiya madhmuna. Yani al-ariya madhmuna, akwambia wa hiya madhmuna ala al-musta'iri. Yadu al-musta'iri yadhaman. Lazima atadhamini. Musta'ir lazima atadhamini. Ikiwa hana makosa yote. Ikiwa hana makosa yote atadhamini. Fikiria. Mimi bwana nimechukua kitabu, itwaje? Kalamu, nimekuomba Idris bwana nisaidie kalamu. Chukua, tumia kalamu, nimechukua. Nimetia mfukoni, mara tutembea, nimeenda town, kalamu imeniponyoka, imenianguka yani. Kirudi kalamu iko wapi? Kalamu iko wapi? Idris amekuja yanidai. Mwambia akhi, si ushaniipa bwana iara ya akhi, mimi sijafanya makosa yote ya akhi. Sitaki kujua. Idris ataniambia sitaki kujua, nenda kasome matni ya Bishujaa. Matni tu iko wahia madhmuna, na inadhaminiwa. Kuna machezo. Ndio nikamwambia ustadhi, umekuja kwangu nimekupa simu utumie, ukaiangusha, unadhamini. Sitaki upuzi. Au ustadhi, sijafanya makosa mimi. Sijafanya makosa. Kuna mtu anakuja nipiga kumbo. Hainihusu mimi. Unajua kumbo ni nini? Amenigonga bahati mbaya. Nyinyi naye pia Kiswahili. Hiyo ni kumbo. Mtu akija hivi kando kupiga hivi kumbo, ile inaitwa kumbo Kiswahili. Nyinyi bwana, mna kazi. Ile inaitwa kumbo. Sasa mtu akikupa kitu ukaja ukakiharibu, hata kama huna makosa unadhamini. Kuna namna moja tu hutodhamini, nitaeleza sasa hivi. Lakini asli ni kuwa unafanya nini? Unadhamini. Wazi? Lianna yadahu yadwesh yadhaman. Isipokuwa ikiwa kile kitu kimeharibika kwa ajili ya ile istimali. Kwa ajili ya ile istimali. Unajua kuna kitu kuharibika wakati wa istimali, lakini si kwa sababu ya istimali. Lakini kuna kitu kiharibike kwa ajili ya istimali. Ile istimali ndio sababu hiki kitu labda kimefanya nini? Haya, wewe umeazima punda abebe mizigo. Umeazima punda abebe mizigo. Ukambebesha mzigo. Maskini punda akavunjika mgongo kwa ajili ya mzigo. Utadhamini? Hutodhamini. Hutafanya nini? Hutodhamini. Kwa sababu gani? Ile imeharibika wakati, si wakati wa istimali, imeharibika kwa ajili ya istimali. Imeharibika kwa ajili ya, maanake wewe uliponipa ulijua mimi nitatumia nini? Kubeba mzigo? Chuma kimelala. Uliponipa ulijua mimi nitabebea mzigo. Nimebebea mzigo imeharibika. Marhaba, pale hakuna istimali. Hakuna dhamana. Eleweni hapo. Hadha talifa. Talifa huna bisababi al-istimal. Amma in talifa fi al-istimali lakin la bisababi al-istimali. Fi al-istimali ndio ni wakati wa istimali, wewe ulikuwa watumia ikaharibika. Nitaeleza mfano. Lakini sio kwa sababu ya istimali, basi pale kuna nini? Utadhamini. Mfano punda huyo huyo umemchukua ili abebe mzigo, amebeba mzigo. Lakini njiani kuna shimo akateguka. Njiani kuna shimo akafanya nini? Akateguka, akaumia. Pale ameumia kwa sababu ya istimali ama kwa sababu nyingine, lakini wakati wa istimali. Kwa sababu nyingine, lakini wakati wa ndio maana tukwambia atadhamini. Mafhum? Wazi. Umepewa kalamu, umeazimwa kalamu, kalamu ukaivunja, utatii, utalipa.
Maanake kutumia kalamu haimaanishi kuwa itavunjika. Wazi مش واضح? ويده هي الضمان. لا اله الا الله محمد رسول الله.
Lakini nyingine Mwingine akiandika hivi ile.
نعم. Sasa kama hiyo kawaida yake tukwambia ile imevunjika kwa ajili ya nini? Istima hauambiwi udhamini. Sawa? Naam. Asema Sheikh Suratul Ariya, sura ya Ariya basit hadha nukammil. Suratul Ariya an yaqula Zaid li Amr, aseme Zaid kumwambia Amr, aseme wako kumwambia Abdul Aziz, a'artuka hadha thawb, wako kumwambia Abdul Aziz, bwana mmekupa hii nguo, mmekuazima hii nguo, litalbasahu, ili uivae. Fayaqulu Amr, Abdul Aziz akasema qabiltu, nimekubali, ama achukue, hata kama hatojibu lakini achukue nini. Wallahu a'lam. Yani na ukuja atasema ghasb, tutazungumzia kuhusu ghasb. Ghasb ni kuiba, hiyo haitaji hisa moja tu, kisha shubha, kisha qirad. Haya, Mungu atupe uhai na uzima. Endelee. Naam. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.